Ile siku ya tarehe 30 tukucheza mechi na Azam na Mtibwa, katika dakika 60 ya mchezo Iddi Nado alianguka uwanjani hapa. Na tulifanyia taratibu zote na kwenda kufanyiwa MRI, na kama ulivyouliza kwamba majibu ya MRI ni kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vilijitokeza katika majibu yake. Ni kwamba kwanza amekata anterior cruciate ligament, ile mtulinga ulikuwa katikati ya goti, na kwa upande wa pembeni unaitwa collateral ligament, vile vile amepata partial tear, amechanika kidogo, na lile goti limejaa maji.
Tujaribu kutazama miezi 9 nje ya uwanja, mchezaji kama Iddi Nado, Azam FC ambayo pia haina matokeo mazuri, iko katika hali mbaya, tuna iwekaje hii legendary?
Kwanza ni mmoja kati ya wachezaji wawili muhimu. Yaani pale ukitaja wachezaji wawili muhimu Azam, mchanganya wote wazawa na wageni. Nado yupo. Amewasave sana last season, this season alirudi na moto. Lakini yani hapa tunasema miezi 9, lakini kifupi hii ni mwaka. Kwa sababu hiyo miezi 9 tuseme amepona. Sasa kuna ile kuanza mazoezi madogo madogo, mepesi, alafu yaje mazoezi mazito hadi kuja kuwa fiti.
Mepesi mepesi ya.
Alafu swali la msingi, things will be the same? Yani atakavyorudi ataendelea kuwa mchezaji yule yule? Maanake kuna wachezaji wengi ambao injuries kubwa ziliwamaliza, walivyorudi hawakurudi kuwa vile tena. Lakini hii ni injury.
Tuliona unafuu kwa John Bocco, alikaa nje muda mrefu sana, aliporudi angalau akaweza ku maintain.
Sasa nategemea na nature injury yake. Hii injury Mwanaidi inawasumbua hadi wachezaji mahiri duniani na ambao wanapata matibabu, wanasafiri sijui kwenda Barcelona kwa yule daktari au sijui kwenda Marekani, lakini bado unakaa nje kwa muda mrefu.
Ya nature ya
Yaani matibabu ni ya kisasa, wachezaji ni matajiri, klabu ni tajiri, wanakugharamia na matibabu ya hali ya juu. Shukrani kwa Azam, mchezaji kaenda South Africa. Je, ingekuwa ni mchezaji wa hizi timu zetu sisi sana sana.
Ila Azam wana utaratibu mzuri sana sana, wachezaji wao wote wanawapeleka kwenye kufanyiwa
Na
Lakini pia
matibabu.
hapo Edo, wamesema miezi 9, inaweza hata ikafika mwaka na nusu, kwa sababu unajua anterior cruciate ligament ni kano ambayo ipo katikati ya goti hapa, zipo mbili, ipo posterior na anterior.
ndio hiyo nasema.
Sasa ukiangalia wachezaji ambao wameumia hii anterior ni pamoja na Virgil van Dijk. VVD wakati anaumia dhidi ya Everton aliumia ACL, na sio kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kuumia ACL, amewahi kuumia ACL akiwa anacheza Willem II ya Uholanzi.
Holland.
Kwa hiyo kitu ambacho Pickford alifanya pale ni alitonesha ile injury ya muda mrefu. Kwa hiyo hata kama Iddi Nado atarejea, sifikiri kama atakuwa kwenye ile fitness yake 100%. Kwa hiyo ni jambo la kumwombea kwa sababu kuna maisha baada ya soka. Unategemea aweze kutengeneza fedha kupitia soka. Sasa itakuwaje kama akirejea afa asiwe full fit? Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana.
Sports Arena.